Tutamuenzi kwa sababu ametufundisha, ametukuza. Mimi naweza kusema kwamba mimi kanikuza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu zamani tulikuwa kama watoto hivi, kama vile hatujitambui, kama vile hatujui tunatakiwa kufanya nini, lakini through him tumejua kwamba kazi ina umuhimu gani, kujihangaisha, kuhangaika hivyo. So nitamuenzi kwa kuchapa kazi, nitamuenzi kwa kufanya kazi, nitamuenzi kwa kufanya kile alichokuwa anapenda yeye kukifanya ambacho ni kazi. Na ndio maana alikuwa anaishi kwa hapa, moto yake ni hapa kazi tu. So tutapiga kazi mpaka mwisho. Na inatusikitisha sana kama Watanzania, kama watoto wake, kwamba hatukuweza kumwacha aishi ile legacy. Tulikuwa tunamsikiliza hapo Rais mstaafu JK alikuwa anasema kwamba kipindi cha kwanza, kile miaka 5 ya kwanza, unatakiwa kuishi kwa ilani, ufanye vile unavyotakiwa kufanya. Alafu kipindi cha pili unatakiwa uweke legacy. Lakini sadly Rais Magufuli hakuweza kuishi kuacha legacy. So ni rais pekee ambaye ametutoka akiwa yuko kwenye kiti chake cha urais. Kwanza namwambia mama awe strong, yani awe brave kama alivyo, awe imara, azidi kuongeza uimara, kwa sababu mimi namjua mamangu. Mamangu ni imara, mamangu hatetereshwi. Juzi tu aliwaambia watu hapa amesimama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na namjua anaenda kuishi kwa ile ilani, anaenda kuitekeleza. I know that. So mimi namwambia tu kwamba there's nobody like a woman. Strength of a woman is power. Kwa hiyo nampa moyo, nampa nguvu. Yuko kwenye wakati mgumu sana, lakini she can do it. Na hawezi kutuangusha, hilo tuamini.